Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania na soko Tanzania, habari za leo, vipi hali zenu? Hapa mnaongea na Dr. Shaban Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza. Alhamdulillah, leo nikiwa mjini Kigoma ambako ndiko nyumbani nilikozaliwa, lakini nimeona tu niweze kuwaletea mambo mazuri kwa sababu najua Watanzania wengi na wasiokuwa Tanzania tunapata shida au tunateseka kwa maradhi tunayoyajua na mengine tusiyoyajua, kwa sababu yako maradhi ya kimwili, lakini pia yako maradhi ya moyo. Kwa hiyo ninachokiamini, tulio wengi tunateswa sana na maradhi ya kimwili, lakini pia wakati mwingine unaweza ukateseka bila kujua. Lakini leo nataka nizungumzie kitu kimoja, kwamba wako watu wengi wanateseka na maradhi ya nuksi, maradhi ya mikosi. Na hii ieleweke wazi kwamba kila mwanadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu aliumbwa hali ya kuwa mwili wake mzuri, mwili wake una mvuto. Yaani mwanadamu amekamilika kwa maumbile ya kuumbwa kwa nyota. Yaani nyota maana yake ndio kipaji chako, ndio mvuto wako katika shughuli zako. Lakini ule mvuto unaweza ukaharibika kwa mambo mengi, aidha kwa kukutana na majini wabaya, aidha wakati mwingine wewe mwenyewe kujitafutia maradhi hayo kwa maana ya nuksi, kuichafua bahati yako, nyota yako. Na hasa walio wengi sana ukiangalia duniani wameharibu mivuto yao, nyota zao, na hasa katika masuala ya kujamiiana. Naam, swala la kujamiiana, yaani leo umefanya tendo la ndoa na huyu, kesho ukafanya tendo la ndoa na yule pale, basi ujue unajisababishia maradhi makubwa sana ya kupatikana kwa nuksi au mikosi. Hilo lifahamike. Naam. Nikizungumza hivyo, maana yangu kubwa ni kwamba unapofanya tendo la jimai, tendo la ndoa na kwa watu tofauti tofauti, unapofanya tendo la ndoa na kwa watu tofauti tofauti, basi elewa kila mtu ana matatizo yake ndani ya mwili. Kwa hiyo unaweza ukachukua matatizo ya mtu na ukajivika wewe. Kwa hiyo unatakiwa ujue hilo. Kwa mfano, kama vile ambavyo unavyoona watu wanaambukizana maradhi, yaani kama mtu alikuwa na maradhi ya HIV, yani ukimwi, ukapata maambukizi, alikuwa na gono, kaswende, kabambalu, ukapata maradhi hayo, basi vile vile na mikosi utaipata. Yaani nuksi yake ikapitia katika sehemu za siri na ule mkosi au ile nuksi ikakaa tumboni. Wewe ulishaoga madawa sana, ushatembea kwa waganga, sawa sawa, kazi zako zilishaharibika, umeenda kwa waganga, umeoga madawa, umechanjwa madawa, wengine imepelekwa baharini, wengine imepelekwa mitoni, wengine imepelekwa makaburini, lakini hakuna ulichofanikiwa. Lakini mwisho wa siku ukaanza kusema waganga matapeli, waganga hawasaidii, kwanza hakuna tiba. Kwa sababu gani? Au kufanikisha mambo yako. Naam, lakini bahati mbaya sana ukashindwa kujua kama una mikosi iliyomo ndani ya tumbo lako. Naam, yaani uliichukua kwa mtu alafu na wewe ukajivika, au mikosi ile ikakaa tumboni kwako. Kwa hiyo imekusababishia nuksi, mambo yako yamekwama, kazi umefukuzwa, au ukitafuta kazi haupati, biashara zako zina, kila ukifanya biashara haziendi, kila utakachokifanya hakiwezi kufanikiwa kwa sababu una mikosi. Watu wanakuchukia, watu hawakupendi, ukipita watu wanakucheka, wanakuzomea, umefilisika, umeharibikiwa. Lakini umejitahidi kujitibisha kadiri ulivyoweza, imeshindikana. Sasa leo Dr. Kagufa anataka kukusaidia kitu pamoja na nuksi yako, lakini hii itawasaidia wafanyabiashara, itawasaidia wale wacheza miziki wale, itawasaidia wale wanaohitaji urembo, itakusaidia ni dawa hii. Ni mvuto kwa wewe mfanyabiashara unayetafuta kazi, wewe ambaye ni msanii itakusaidia, wewe ambaye unataka cheo itakusaidia, wewe unataka uongozi, dawa hii itakusaidia, itakusaidia sana tena kwa kiasi kikubwa, na utashangaa. Naam, Taanza kukuonyesha majani haya, wengi mnapanda majumbani, sawa sawa. Ukihesabu haya majani yana vidole vitano, mnapanda sana katika majumba yenu kama maua, sawa sawa. Lakini hili jani unavyoliona kwa lugha ya kawaida sana inaitwa jani la nyota, inaitwa jani la nyota, nyota ya upendo. Hilo la kwanza, na utaona yako tofauti sana. Naam. Kwanza natakiwa uyakalili vizuri, uyafahamu vizuri kama nilivyokuonyesha. Haya ni aina moja jani la nyota, nyota ya upendo, jani la nyota, nyota ya upendo. Naam, nitakuelezea maana yake baadaye. Haya. Haya, hii inaitwa pia umeiona hii inaitwa nyota nyeupe, inaitwa nyota nyeupe. Kwa wale ambao mnataka kuyafahamu majani haya, hii inaitwa nyota nyeupe, na watu mnapanda sana kwenye majumba yenu, mnatengeneza maua, lakini hii inaitwa nyota nyeupe. Naam. Lakini pia kuna haya madogo yake, yale yalikuwa ni makubwa, haya ni madogo yake. Kwa hiyo ukiyapata yale sawa, au ukiyapata haya sawa sawa. Sasa hii nyota nyeupe unachanganya na hiyo nyota nyekundu. Hii nyota nyeupe unachanganya na nyota nyekundu kama ulivyoona, nyota nyeupe na nyota nyekundu unachanganya pamoja, twanga pamoja, alafu kisha twanga pamoja hayo maua yake. Tafuta dawa inaitwa Habat Nux. Tafuta dawa inaitwa Habat Nux, changanya pamoja, alafu chukua na miski nyeupe, miski nyeupe au miski ya mafuta. Naam, kale kachupa kadogo kale, changanya kwenye ndoo ya lita 20. Ndoo hiyo naomba uoge kwa muda wa siku 7 kwa manuizi, alafu tatuletea majibu. Yaani hapo nimekusaidia bure kabisa, sijachaji fedha na sio kawaida yangu. Mi kazi yangu ni kutoa elimu bure kwa Watanzania wasiokuwa Tanzania, kwa sababu nafahamu wengi tunahitaji maisha, lakini tumekwama kwa sababu hatujui mbinu, au tumekwama kwa sababu tuna matatizo, hatujui namna ya kujitatulia yale matatizo. Mimi nimepewa taaluma hii bure na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo na mimi nikiitoa bure wala sijapoteza chochote. Naam, Dr. Kagufa anapatikana Mwanza, ni mzaliwa wa Kigoma, sawa sawa, ila anapatikana Mwanza. Sasa ili uweze kunipata Mwanza, basi mimi naishi katika wilaya ya Nyamagana, kata ya Butimba. Lakini namba zangu za simu ukitaka kupata ushauri ni 0762 6269 75. Narudia 0762 6269 75. Utampata Dr. Kagufa atakushauri. Maana mimi najua kufanikiwa kwako wewe na mimi ndio kufanikiwa kwangu. Tapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ninatafuta makazi mema mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania na sio Tanzania, fanyeni dawa hiyo nyepesi kabisa, inapatikana. Kwa hiyo hii inaitwa nyota nyekundu, yani nyota ya upendo, inaitwa nyota nyekundu. Alafu hii inaitwa nyota nyeupe, nafikiri umeiona. Hii inaitwa nyota nyeupe, alafu kuna nyota nyekundu. Changanya pamoja. Tumekwambia unachukua miski na habatinuks unachanganya pamoja, simple kabisa, ni rahisi sana. Alafu natumia kuoga kwa muda wa siku 7. Ndoo lita 20, oga kidogo kidogo kwa muda wa siku 7. Fanya manuizi yako, unataka uongozi, fanya manuizi yako. Unataka biashara, fanya manuizi yako. Wewe ni msanii, unataka watu wakupende, sawa sawa, uwe na watu wengi, fanya hivyo, sawa. Wewe unataka mchumba, unataka kuolewa, fanya hivyo, Mwenyezi Mungu atakujibu. Haya sio mambo ya ujanja ujanja, hizi ni taaluma, hizi ni taaluma. Na hapa nipo Kigoma mjini nyumbani kwa ajili ya kuja kuchukua taaluma zingine kwa wazee wangu. Naam. Kwa hiyo ukihitaji, piga simu kwa namba hiyo, utampata Dr. Kagufa na atakushauri vizuri. Mimi ni bingwa wa matibabu. Mimi sio kwamba najisifu, ila mimi ni bingwa katika masuala ya matibabu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fani hiyo au kwa nafasi hiyo. Namshukuru Mungu kwamba nimebobea kwa taaluma hiyo. Kwa hiyo ninakushauri wewe ili kusudi uweze kujikomboa kwenye hilo.
Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na kutakieni mchana mwema.